Halkan waa xarunta shirarka caalamiga ee KICC ee dalkani Kenya. Waxaa dhowaan shir jaraa'id ku qabtay musharaxa doorashada loogu guuleystay ee Raila Odinga. Waxa uuna markaasi ku gacan seeray uuna waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijada doorashada ee ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya. Waxa uu sheegay in ay wax kama jiraan tahay natiijada shalay ka soo baxday guddiga IEBC. Waxa uuna markaasi ka dhawaajiyey inuu sameyn doono waxa sharciga waafaqsan.
Hogaamiyaha isbaheysiga Azimio ee dalka Kenya Raila Odinga oo ku guuleystay doorashada dalka Kenya ee guusha ay ku raacday William Ruto ayaa diiday natiijada doorashada, taas oo ahayd mid la filayay. Waxa uu sheegay in wax kama jiraan ay tahay natiijada uu ku dhawaaqay guddiga doorashada Kenya ee IEBC oo uu yiri waxba kama jiraan. Raila Odinga waxa uu xusay in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada uusan ka awood badnayn xubnaha kale ee guddiga oo afar xubin ka mid ah ay diiday natiijada doorashada. Waxaan shalay aragnay waxay ahaayeen ceeb iyo xushmad darro cad oo lagu sameeyay dastuurka Kenya. Sidaasi waxaa shir jaraa'id uu maanta qabtay ku sheegay Raila Odinga.
Nataka kuchukua tena fursa hii kutoa shukrani kwa Wakenya wenzangu ambayo wameshiriki katika uchaguzi ambayo imepita. Wameonyesha ujasiri, wameonyesha uzalendo na upendo kwa nchi yao. Wakenya kila mahali walijitokeza wakapiga kura kwa njia ya amani. Na sasa yale ambayo yalibaki ni tume ya uchaguzi kuhakikisha kwamba ile ndoto ya Wanakenya imeheshimiwa. Tumegundua hitilafu ambayo imefanyika katika IEBC ambaye imejaribu kutaka kukiuka yale ambayo Wakenya wenyewe walikuwa wamefanya. Tumeona yale ambayo imefanywa na yule mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Wafula Chebukati kwa kujaribu kupindua ile uamuzi ya Wakenya. Anafanya hivyo bila kushauriana na wale wenzake ambaye wako pale pamoja naye katika tume ya uchaguzi. Sisi wana Kenya na wanaazimio tunapenda amani. Tunapenda umoja wa Kenya. Tunataka kuona kama Wakenya wameungana kama kitu kimoja. Ndio tunaongea juu ya Azimio la Umoja. Tuko na nia ya kuona kwamba Kenya imetoka katika janga la ufukara, janga ya kutokuwa na imani na amani, na janga ya ubaguzi ya kikabila, ili Wakenya waungane kama watu moja, waweze kutekeleza wajibu yao kulingana na ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Hatutakubali, nataka kurudia haya, hatutakubali mtu mmoja ajaribu kuleta vurugu katika taifa letu, kujaribu vile vile kubadilisha yale ambayo Wakenya wameamua kama watu moja. Wakenya hawatakubali, hatutakubali. Tutazidi kutetea nchi yetu na katiba letu kama Wakenya ili Kenya iweze kuendelea mbele. Asanteni sana. Mungu ibariki Kenya nchi yetu.
Waxa uu sheegay Mr Odinga inuu qaadi doono tallaabo kasta oo sharciga waafaqsan si loo laalo natiijada doorashada oo uu ku guuleystay William Ruto uu xilka kala wareegi doono Uhuru Kenyatta.
Anfac Aadan Cabdi, RTN, xarunta caalamiga ee shirarka KICC, Nairobi.